Nasema sasa nikuchukue nikae na yeye. Ni imagine nalala na mtu mwenye mind kwa akili yangu nakumbuka umekuwa na boss. Na feel nikaa napitia hata mtaro bana, siwezi ingia hapo.
Nagongewa na wanaume wengine biashara. Hii ni nini unanifanyia?
Ah, babe, unajua tu vile nakupenda hapana.
Ah, sitaki ujinga mimi. Acha ndakupa kofi.
Come, come.
Toka hapa mjinga hii.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know how we do it: like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masaa ndo machache. It's a fantastic afternoon. Hoping you're doing fine. Quite blessed to be seeing this day and having this couple. You've asked for them, hata mimi nimejaribu sana niwaite. They were busy for better part of last week and so much has been happening, but nimesema kama if they have time to catch up. I'm is complaining the guy is not talking to him, to her, and probably anajua the reason, and you all saw what happened. Quite a disappointment. Na ndinaletanga topics, should empower your partner, muacha jiempower peke yake. Sitaki kucomment on that, but thank you guys for coming. Mimi sijawaita vita, but we've come to talk. You people have kids, like you said, two kids. Na it will be so bad nikisema chaneni tu. Yes, makosa ishafanyika, but as man to man, at times I feel we should just face our fears the way it should be. But before hata tufike hapa kwa advice, how has your journey been with your wife? Vile mlipatana ndio tufike pali tuko sahi, because I believe mmetoka somewhere.
We go from way back, tumejuana for some time. Yeah. Corona period, those periods, eh. Tulikuwa tushaanza kujuana. Kapendana kiasi tu, unajua watu wakianza kuelewana wanaanza kupendana kiasi nini. The vibe ikaiva. We used to meet up at my place one or two times. Eh. Saa zingine pregnancy haipangwangi, ilitokea tu. Eh. Alipata tu ball. As a responsible man sikuichukulia vibaya. But alikuwa anataka hata kuitoa, alikuwa anataka kuitoa. So mi nikamwambia, ah, usitoe. Wacha tu niichukue vile iko juu hatukupanga. Na si vizuri ufanye kitu kaa hiyo. Eh? So nika consult my parents, nikashangaa, nikakubali tu pia. Juu mimi niliona tu, ah, it's high time pia mimi nichukue responsibility yangu. Kimess, usiache mtu ateseke kama ni single mother. So I took the initiative, tukaamua to settle down. Kalea mtoto akazaliwa, period ya uzazi hiyo mimba miezi 9. Nikamshughulikia nini, nampea kila kitu anahitaji, analala poa, anakula vizuri. Yeah, so unaelewa tu vile unaweza shughulikia mtu na anacarry mtoto wako, being present at the moment. I was there. Yeah? Mi sikujali background yake ama nini. Sikutaka kujua level yake education iko aje. So long as she had my child, it was my respectful duty to take care of the child. Yeah? So after amezaa mtoto ameanza kukua mkubwa nini, mi nafurahia kuona mtoto wangu anakaa fiti. Nikasema kuliko ashinde akikaa home, acha nimtafutie vile anaweza songa mbele, ajitafutie hata yeye pia aanze kujitegemea. Ndio kesho ujue, huwezi jua kesho ni aje. Mi nikamtafutia shughuli kwa kampuni ya rafiki yangu tu kama secretary. So niliona anaweza fit hapo. Hawakutaka kujua papers nini. Me I have friends with those people. Tunaheshimiana. Juu ukiheshimiana na watu biashara pia waletee mtu waambie huyu ni bibi yangu. Ah, wanakubali, wanafanya hivyo. Wakampea position ya secretary. So hii story inanibore, lakini nikikumbuka tu my friend and my boss, the boss of that company who is also my friend, passed through my wife. Hiyo story inanikatia mbaya. Ah.
Akita, even I wanted to ask you because even last time you told me mko hadi na mtoto wa grade 4.
Yeah. So unfortunately, I cover up some shit. Huyo mtoto hata si wangu. Huyo unafikiria grade 4 ni class wangu. Huyo ni mtoto wa sister yake. Sister yake alipass. So mimi tu na uzuri yangu najua. Niliamua tu nichukue mtu ni mtreat kaa wangu. Tuishi na yeye. So huyo mtu hii kumraise nini hata ananitanga dad juu mimi nimemkubali kaa wangu tu. Eh. So the only child, huh, pardon?
Na babake yako present. Babake yako present.
I don't know. I think you're a single mother, you don't know where you get the pregnancy.
Oh.
So we just considered taking care of the child because we never knew who the father was. We only knew the mother because we knew the single mom.
Mm.
Yeah. So nikamchukua tu hivyo, mimi nikaanza kumtreat nini, nampeleka shule, namsomesha, namlipia fee. Ana feel comfortable. Hiyo father figure anaipata kwangu vizuri.
Mami, shida iko wapi? Ni unaibisha tu bwana wako ukiona.
Hata siwezi mwangalia sahi. I don't mean to. Ili happen to.
Tulia tu.
Alitake advantage.
Hiyo story ishafanyika. Unajua hata ukisaidia haisaidii, hata ukinishika. Unajua sasa nimetulia tu. Lakini kusema ukweli hiyo vitu isaidii sahi. Me, I'm only concerned with the kids right now.
Not akisema it happened to what happened to. Are you not an adult? Boss happened to, colleague happened to, and God knows who next.
Hakuna mtu next.
Hata sijui. Mi hata sijui ulipita na wangapi.
Hakuna mwingine, hakuna.
Wawili miezi ni ngapi? Mbili umefanya kwa kampuni. Ushapitiwa na watu wawili. Wenye najua. Sasa siku yenye nilikuwa nakuachanga home, wengine walikuwa wanatokea wapi? Niko sure hata ni more than 5.
Hapana. Hapana, hakuna mtu mwingine.
Ah, hakuna mtu mwingine. Mimi nakusakia, nakutafutia job.
Please, ni believe. Please, ni believe.
Imagine I'm looking for you for a job. Sasa kama secretary.
Najua, I know, I'm sorry, I'm so sorry.
What were you doing? Nini ilikusumbua?
Na ukisema ulikuwa unataka kukuwa promoted, ulimwambia
Promotion ni vitu gani buda? Promotion ya nini? Yes. Huyu si mtu amesoma. Acha niseme hivyo sahi. Lakini huwezi tumia kitu kaa hiyo upe mtu promotion. What? You cannot see count even simple, simple mathematics. Eh? What is 18 plus 4? 14. No need to go on. Hakuna haja tuende sana. Huyu mtu hajui kitu.
So,
Education wise hajui kitu. It was only my favor of assisting her.
babe, I'm sorry.
That's why I also encourage people out here.
Please, I'm sorry.
Mtafute watu at least wamesoma kiasi. Wachunge watoto wako. Mtu atasaidia mtu assignment, homework. Eh? That's why hata nilikuwa napata mtu umemuita mbocha kuja saidia homework. Juu hata huwezi jiheshimu hata usaidie.
Hapana, hapana, si hivyo. Please, nipe tu a last chance, please.
Haiwezi. It was a good moment tulijuana, nashukuru.
Nipe tu the last chance.
But siwezi,
Please. Sasa nitafanya nini?
wasiwasi wako ni watoto ama wewe. Hmm? Heri nichukue watoto wangu niwachunge. Hata in fact my child, not even watoto wetu, my child. Wewe shughulikia ule mwenye ulikuwa unatafuta promotion na yeye, umlipie fee.
Sasa nitamlipia aje fee?
Ende
sina work pia ama work.
utafute shughuli hapa nje bana.
Nilipoteza job.
Usikuwe kama moshi.
Ulipoteza job, umefutwa kazi juu ya hii story, na hukuona unaenda kufutwa kazi, hukuona those people are lying to you.
Sasa nitajuaje? I was stupid.
Stupid with two men, maybe one can be an excuse too.
Sasa ukiambiwa utafutwa kazi kama utalala na boss utafanya nini?
Hawakusema hivyo, even the tone in that messaging you are lying. Kuna mahali alisema atafuta job, and after all si ni ulimuorganizia job
Imagine my friend man. Hata huwezi heshimu hata bro, what happened? Siku hizi kulifanyika nini? Heshima ilienda wapi?
Babe, I'm sorry.
Heshima ilienda. Mi sitaki kusikia sorry. Sorry yenye naweza sikia maybe nichunge mtoto wangu. Lakini wewe
Sasa na
I don't care.
for 2 in 2 months. Mami, I would wish even kukutetea, but some are too tough.
Hata nikiimagine nasema sasa nikuchukue nikae na yeye. Ni imagine nalala na mtu mwenye mind kwa akili yangu nakumbuka umekuwa na boss.
Feel nikaa napitia hata mtaro bana, siwezi ingia hapo. Siwezi jaribu tena.
Nakuomba msamaha please.
Nitakusamea lakini I cannot forgive you the way we cannot go back the way we were. Si hiyo ni kitu ya kweli.
Please, nakuomba tu please, nakuomba.
Ah,
Nitafanya nini bila wewe?
ungefikiria hivyo before ufanye hizo mistakes.
Mbona ukufikiria hivyo before? Mimi siwezi play, I've tried my best mkubwa.
Haiwezi.
Hapo wanasemanga tu kila mtu ajiheshimu tu inasaidia.
Mm.
Mami, I can't fight for you anymore. Thank you guys for just coming. Akikataa amekataa. Resolution yake, you made your mistake, you made your bed, so you must face it.
Nakuomba tumuongeleshe please.
What do I tell him? Because hata wewe ukiona 2 months, two people, sijui mara ngapi.
Ilikuwa tu.
Nani, kuna time alikuwa anakaa home. Sasa nashindwa what more.
Hakuna mtu mwingine, hakuna mtu mwingine.
Wengine wameza.
There's nobody else.
You know, yes, we are talking as men here. Hawa wanaweza express ukweli na inakaa tu uongo. So hata don't be blinded by those tears.
Sikudanganya, I'm not lying to you.
Mimi sisemi mimi mami.
Unadhani naweza kudanganya?
Ah, hii najijua.
Mkubwa, what's your decision finally?
Okay. As a responsible man, mimi vile nimejitambua. Ile mess nilifanya naye tukapata mtoto. Eh? Ndaichukua. Sitaacha mtoto ateseke juu ya mtu irresponsible, mtu afikirii vile anaweza jichunga. Ah, mi ndachukua mtoi wangu. In fact, I will look for someone mwenye atakuwa anamchunga. Nitamtafutia mahali ya kukaa. Haizi enda kukaa children's home because huko ndiye atakuwa anaelekea nikimwachia huyu. Hii ni kweli, hata wewe unajua. Huwezi chunga mtu eh. In fact, I want you to look for your alternative work. Ukipata job huku nje, well and good. But mi nishakafunga. Mimi sahii I just want to focus on myself and my child.
Mimi na respect you, mami, we are sorry. You made your bed. Cameraman, till next time guys, see you when you see us. Adios.